Kuhusiana na ujio wa kocha mpya wa Simba Dimitar Pantev. Sasa Sistinho, kuna kitu alikuwa anamalizia hapa kwa dakika 2, utuelezee kidogo kuhusiana na huyo kocha na namna ambavyo wewe umemtazama na ujio wake ndani ya Simba.
Mimi kama nilivyosema mwanzo, siamini kama mafanikio ni kigezo cha kocha kuajiriwa sehemu. Mimi naamini kuna vitu vinamfanya kocha switch sehemu, yaani ajiattach na hiyo sehemu na anaendelea nayo njia moja. Kitu cha kwanza ni style yake ya kucheza, lakini kitu cha pili ni culture ya eneo husika. Kitu cha tatu ni coaching philosophy yake inaendana na anaowakuta. Nikianza na hicho cha kwanza, ukiangalia kwenye hicho cha kwanza, culture ya sehemu husika, culture ya Simba. Kabla ya culture, kila mechi ambayo Simba anaenda kucheza uwanjani, haijalishi anaenda kucheza na nani, lengo ni moja, kushinda. Akaendeleze, akitaka aendelee kuwa kocha wa Simba kwa muda mrefu, aendeleze hiyo culture kwamba kwanza ashinde kila mechi, then ashinde mataji. Lakini kitu cha pili nimeona kwenye ni kocha aliyetoka kwenye futsal, baadaye Gaborone, Cameroon pia ameshinda mataji, si ndivyo? Ni moja kati ya
Kwa ni kocha wa timu ya taifa ya Bulgaria ya futsal.
Of course ya futsal na amechukua mpaka UEFA, si ndivyo? Kama sikosei niliona kitu kama hicho. Kwa hiyo hivyo vitu akaviendeleze kwa pale Simba. Lakini kitu cha pili niliona style yake ya kucheza kwenye mechi mbili tu, mimi kabla nilikuwa simjui. Nimeona kwenye hizo mechi za Gaborone anaonekana ni possession based, ambayo ni moja kati ya idea za Simba au kama identity zinazotambulisha Simba, Lunyasi, si ndivyo? Ni possession based lakini ni positional. Ukiangalia Gaborone ilikuwa uwanja mzima inautumia mechi zote na Simba. Na mimi nilitaja of course kwenye zile mechi zote mbili Gaborone ilikuwa timu bora kuliko Simba, hilo nalisema wazi. Lakini ukirudi kwenye kitu cha tatu, coaching philosophy inaendana na sehemu anayoenda. Anaenda kuwakuta Matola, of course kwa mujibu wa tetesi, anaenda kuwakuta wasaidizi Simba. Wengine atajiattach nao baada ya hawa kumaliza mkataba. Sasa kama itaendana nao basi anaweza kafit. Kikubwa sana aendeleze ile winning mentality ambayo ipo pale Simba na kuimprove pia vipaji vya wachezaji, moja kati ya sifa muhimu ambayo tumetoka kuichambua muda mfupi uliopita, si ndio? Awafanye wale wachezaji waendelee kuwepo, kumaintain viwango vyao au kuaccelerate zaidi. Sambamba na malengo ya timu.
Na mimi kwa kuongezea hapo, mimi nakumbuka Simba iliwahi kumfukuza mtu wetu Moses Basena. Kama unakumbuka
Moses.
Uganda.
Yes. Mzunguko wa kwanza wa maisha wote, Simba haijapoteza hata mechi moja. Wanashinda goli moja lakini mpira hawaenjoy. Simba kwao kushinda sio kitu, lakini ushindi unaoendana na raha. Kwa sababu mimi nakumbuka mechi ambayo inamtoa Mbwana Samatta kwenda TP Mazembe pale Benjamin Mkapa.
Goli litembee.
Shija Mkina, Mbwana Samatta, Ulu Selemani, Musa Hassan Mgosi, mechi imeisha 3-2. Ndio mechi pekee ambayo mimi nimewahi kwenda kutazama mechi uwanjani, mechi imeisha, mashabiki wapinzani wanashangilia na hawa wapinzani pia wanashangilia.
Simba.
Yes, yani Simba wanashangilia na Mazembe pia wanashangilia.
Versus TP Mazembe. Hiyo naikumbuka.
Wanachoshangilia Simba sio kama yani sio kufungwa.
wamefungwa au Mazembe?
Yani tumetosheka na performance ya timu yetu. Yani ni vile tu wakina Mazembe alikuja na watu kina Pampile Miayo, kina Kidiaba, kina Trezo Mabi
Shija Mkina.
Kina Trezo Mputu,
Mputu, Diego Kaliutuka, kina Given Singuluma, mzee wangu wa maenea Rainford Kalaba.
Rainford Kalaba.
Simba kachukua 3-2 pale. Kule kachukua 2-0, Simba kasema bwana Dar es Salaam mimi navua, kaja kuchukua napa 3-2. Lakini watu wameshangilia performance ya timu.
Lunyasi.
Na ndio maana hata katika historia ya nchi hii Petro na Sistinho nawaambia leo, midfield wote, yani 90% ya midfield wote walio kutamba nchi hii wamepita Simba. Na 90% ya mawinga wote walio kutamba nchi hii wamepita Yanga.
Wamepita
Ni midfield wawili ama mmoja, ni mawinga wawili au mmoja ambao wametamba wakacheza Simba, labda Steven Mapunda Garincha, labda na Ulimboka Mwakingwe.
Ulimboka Mwakingwe.
Lakini midfield wote unajua wewe watu ambao watapasia hata nini Simba. Na hao mawinga wote tazama, yani tangia huko wakina Mzee Manara, wakina nani, kina Edibili Jonas Lunyamila, mpaka hivi karibuni Mrisho Ngassa, hata Simon Msuva.
Kina Lunyamila, wote wametoka. Kina Simon Msuva.
Kwa hiyo identity ya Simba ni kucheza kwa kupasiana, yani watu wana enjoy football. Lakini kingine kuongezea, mwalimu wa Simba anayehusishwa kutoka Ulaya Mashariki hatakuwa mwalimu wa kwanza, kwa sababu mimi nakumbuka aliwahi kutokea Logarusic, Milovani, na nakumbuka Milovani siku moja niko na bosi wangu Ezekiel Kamwaga, Milovani anamwambia Ezekiel Kamwaga, Kwetu Serbia kuna mchezaji mmoja alitamba hadi Liverpool, alitoka Serbia akaenda Liverpool.
Logarusic.
Bwa mdogo hivi winga, sema huyo ndo tena kipindi hiko hata hajajulikana bado. Akanasema huyo ni mtu ambaye ni hatari sana kule nyumbani. Baada ya muda avyoenda kusajiliwa Liverpool, anaambia Kamwaga, kwa sababu Kamwaga naye anapenda Liverpool, Mr Liverpool. Ambaye sasa yule mchezaji ameenda kujiunga Raza Malkovic.
Yeah.
Raza Malkovic. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wa Serbia aina yao ya mpira inafanana pia na Simba kwa maana kupasiana. Lakini kama atakuja atakuwa Moses Basena, mimi nafikiri mlango ni kwa exit.
Mapema tu.
Joseph Omogi mechi 7 sare.
Au Romain Folz.
Romain Folz ni mwalimu wa Yanga, Sheikh.
Na sisi ndo aina ile ya walimu, yani kwamba mwalimu anakuja timu inashinda,
Na ukimsikiliza Ali Kamwe anakwambia huyu ni mwalimu wa mwaka wa mbele.
Mwalimu wa mwaka mbele anayekuja Sapante, simuona vitu vyake.
Na Misiga.
Kajitia matatu.
Na Misiga pia.
Madini.
Maana na kuna picha moja inaonekana kama iko disco hivi.
Sasa mambo ya Carlo Ancelotti hayo.
Au mtu mwetu wa Hector au Cooper.
Yao yao.
Cooper.
Hector Cuper.
Sari.